Neno. Alhamdulillah ya Rabbi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi na watazamaji mnaonitizama, awali ya yote niwasalimie na niwaamkieni maamkizi ya amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Leo ni siku kubwa sana, leo ni siku adhimu kabisa. Nina furaha kubwa sana ya kukutana na nyie, hasa ndugu zangu waandishi wa habari, dhidi ya tukio kubwa ambalo liko mbele yetu, dhidi ya masala makubwa ambayo yako mbele yetu, ambayo tayari mashekhe wameshatangulia kuyasema, Alhabib Dr. Sheikh Mkumba, lakini na mzee wangu baba yangu mlezi Alhabib Sheikh Osman Mazinge. Tunataka kuwahabarisha Watanzania na watazamaji mnaotutizama dhidi ya swala zima la amani, na inshallah taala nitaskipu humu katika amani, nitabaki katika amani, kwa sababu amani kila ukitafuta neno au jina la kuisema amani ili ionekane umesema kitu kikubwa, umesema kitu kizito. Amani ni tunu, amani ni zawadi, amani ni baraka, na baraka hii inatoka kwa la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Amani hii si yangu mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, amani hii ni ya Muislamu, amani hii ni ya Mkristo, amani hii ni ya ndege, ni ya wanyama, amani hii ni ya kila Mtanzania, amani hii ni ya kila mtu aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani tuliyokuwa nayo tuitunze. Na inawezekana ukashtuka, kwa nini mashekhe hamsemi masuala mengine? Hili nitalisema hata kabla ya kuulizwa. Kwa nini mashekhe msigusie masuala mengine, mnagusia amani? Haya mengine ambayo mnataka sisi tuyaseme hayawezi yakawa ila sharti iwepo amani. Huwezi ukapata haki bila kuipata amani. Huwezi ukaipata haki bila kuipata amani. Huwezi ukapata utulivu bila kuupata amani. Huwezi ukauza bila kupata amani. Huwezi ukanunua bila kupata amani. Huwezi ukazaa bila amani. Huwezi ukaolewa bila amani. Swala la amani ni swala zito sana, ni swala gumu, ni swala kubwa kabisa ambalo tunatakiwa kila Mtanzania, hasa ndani ya kipindi hiki tulichokuwa nacho ambacho tunaelekea katika uchaguzi. Nataka niwaambie kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi ni kipindi kizuri sana, lakini ni kipindi kibaya sana endapo sisi tutatumia midomo yetu kutoa kauli, kutoa spichi, ima katika majumba ya ibada, hapa nakusudia misikiti au makanisa, au sisi ambao tumejivisha vazi la dini tukawa ni sababu ya kutoa maneno ambayo yatapelekea upotevu na uvunjifu wa amani. Amani ni jambo kubwa sana, lakini pia amani inaweza ikaondoka ndani ya kipindi hiki ikiwa tutatumia masuala ya intaneti, masuala ya kimitandao, kidigitali hii, kwamba sisi tukawa na wenye kushambulia katika makomenti. Sisi vijana, mimi nataka niseme na vijana hawa wanao comment, hawa wanao like, hawa wanao share na hawa wanaosambaza video za uvunjifu wa amani, video za kuchochea swala la upotevu wa amani, hawa ni maadui zetu wakubwa sana. Hawa tukisema tuwaache, basi watatuharibia nchi yetu. Hawa basi wataondoa baraka katika nchi yetu. Hata hawa ambao wanachochea, la kushangaza na la kusikitisha, hakuna Mtanzania mwenye kujielewa, hakuna Mtanzania mwenye kujifahamu kwamba yupo katika ardhi ya Tanzania akachukua simu akaanza kumtukana rais. Kama yupo, hebu niambie yupo wapi? Hawa wote wanamtukana rais wako nje ya Tanzania, bimaana hawa ni wakimbizi, bimaana hawa hawaipendelei amani nchi yetu, hawaipendelei matunda. Huwezi ukaamka chumbani kwako ulipolala na mke wako ukapiga picha ukaposti mtandaoni. Hiyo aibu itakuwa ni ya nani? Hiyo aibu itakuwa ni yenu nyote, nyote ambao mmelala katika chumba hicho. Nataka nikwambie, tunaposema amani, uvunjifu wa amani, amani ikitoweka, aliyokuwemo na asiyokuwemo, sote tutashughulika. Kama alivyosema Sheikh Mazinge, nimemwelewa sana na Mwenyezi Mungu amtaurisha, ampe umri mrefu sana, kwamba amani hii tusiposema sisi, uvunjifu wa amani kikinuka hapa kikawaka, na insha Allahu taala, maadamu tunakesha, makanisa yanaomba, Misikiti inaomba, taasisi mbalimbali zinaomba. Hata sisi hapa leo tunatangaza rasmi kwamba baada ya wiki moja tutafunga, si kufunga tu, tutakesha. Tunawatangazia Waislamu wote hasa wanaohudhuria katika Firdausi Dua Center Zawiyatul Qadiria. Mimi kama mkurugenzi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri nawatangazia kupitia vyombo vya habari kwamba baada ya wiki moja tunawaambia waumini wote wa Kiislamu wanaokuja Firdaus Dua Center ambao nawaongoza mimi na watakaotamania, masha Allah, tuungane kufunga wiki mzima. Sio wiki mzima tu, sio kufunga tu, tutafunga mpaka uchaguzi uishe, na baada ya uchaguzi kupita tutakuwa tuna dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuvusha katika uchaguzi salama, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, endapo tutamshukuru la azidannakum, atafanyaje? Atatuzidishia. Mwenyezi Mungu ametuvusha salama katika uchaguzi, hivyo tutakuwa tuna haki ya kumwomba Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana Mwenyezi Mungu kutuvusha katika kipindi kigumu. Unaweza ukakiona ni kipindi chepesi, lakini ni kipindi kigumu sana, hasa sisi watu wa huku wa Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, barabara ya Mkuranga, Kilwa Road. Sisi tunatakikana tuseme sana, kwa sababu sisi watu wa pwani, watu wa kusini huku, watu wa pwani tumeonja uvunjifu wa amani. Miaka iliyopita wazee wetu hawa waliokuwepo, hata mwenyekiti hapa naye alikuwepo, masuala ya Kibiti. Leo hata ukimwambia mtu twende Kibiti anashtuka. Kwa sababu gani? Dhidi ya yale machafuko ambayo yaliwahi kutokea katika njia yetu hii ya Mkuranga. Hatutamanii, na insha Allah, Allah yeye atatuepusha, Mwenyezi Mungu atatuvusha dhidi ya swala hili. Kwa hiyo tutafunga kumwomba Mwenyezi Mungu. Amani ni kubwa, amani ni tunu, amani ni tunda, amani ni yai ambalo ukimwona mtu analichezea, huyu anakusudia kulipasua, hatuwezi kumnyamazia. Hawa wanaohamasisha, nimalize kusema kwamba nimalize swala hili, mambo mawili haya yaliyobakia, kwamba wanaohamasisha wote kwamba tarehe 29 ya Oktoba ya mwezi wa 10 wataingia mitaani, wataandamana kudai haki. Tunawaambia kwa sauti, na mimi nawaomba, huwezi ukapata haki bila amani. Ianze amani ifate haki. Ianze amani ifate haki. Haiwezekani. We maandamano unayajua, unayasikia, vita unavisikia, omba uvisikie. Hii amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu, wapo watu wanatuonea wivu, wanatuonea choyo. Kwa nini wale? Kwa nini wale hawagombani? Kwa nini wale hawatukanani? Ndio maana wakatoka watu huku, wakawachukua watu huku, wakaenda kuwapangia majumba huko nje za nchi, ili mradi wajirekodi. Si mila na desturi ya Mtanzania aliyelelewa akatukana. Wazee wetu hawa sisi wametulea. Watanzania ni watu waliokuwa na miko, ni watu wa mila na desturi. Hakuna Mtanzania anaweza akamtukana mama yake. Hawa wakina dada hawa wanaomtukana Rais Mange Kimambi, Lecho na grupu lake, hawa tutawatia katika dua. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa matusi yao kutukana ni sawa, basi Mwenyezi Mungu aendelee kutukana. Ikiwa sio sawa, Mwenyezi Mungu wape kazi ya kufanya. Na kila adui anayeshughulika na sisi, Mwenyezi Mungu ashinde. Tutamwambia Mwenyezi Mungu akawape kazi ya kufanya, na insha Allah hamtomsikia tena Mange Kimambi anatukana, hamtomsikia Lecho anatukana, hamtomsikia mtu yoyote anaitukana nchi au anamtukana Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tunapomtaja, tunapoyasema mazuri yake, kumlipa sisi hatuwezi, hata kumsemea mazuri tushindwe. Ndio maana nikasema kupitia fursa hii niwahabarishe wanahabari, niwaalike, na mimi nimefurahi baada ya kuletewa barua ya mwaliko na mwenyekiti wa CCM kata ya Mwandege kwamba tarehe 20, hili ni swala muhimu sana lichukueni. Nimeletewa barua ya mwaliko kwamba tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, siku ya Jumatatu 2025, kuanzia majira ya saa 1 kamili asubuhi pale katika uwanja wa Kipala Mpakani kata ya Mwandege, tutakuwa tuna ugeni wa amiri jeshi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, rais ambaye ni wa wanyonge, rais ambaye ni wa watu wote, rais ambaye amekwenda kuwachukua wale waliokuwa wamekimbia nchi, rais aliyokwenda anayekaa na kila mtu, rais ambaye huruma yake, Machungu yake ni kumwona kila Mtanzania anaishi katika maisha yaliyokuwa salama. Rais anayeyafanya makubwa, rais aliyejenga mashule, rais aliyejenga mausari, rais ambaye kazi yake ni kuwapatanisha, rais ambaye kazi yake ni kutakanesi, rais ambaye si wa Waislamu. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ieleweke, si rais wa Waislamu, na hii itoke katika akili ya watu wa Tanzania. Sisi ndo sio mila zetu kubaguana. Nyumba ya Muislamu anakaa ni Mkristo, na nyumba ya Mkristo anakaa ni Muislamu. Rais sio wa Waislamu, rais sio wa Zanzibari, rais ni wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa na dini. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana rais huyu huyu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda kanisani, tena anakwenda kuyafungua makanisa, si kufungua tu makanisa. Rais huyu anakwenda msikitini. Nani kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Mwenyezi Mungu atamsimamia. Na sisi hapa Firdaus Dua Center ombi letu ni moja kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kama alivyokwisha sema Daktari Sheikh Habibu Osman Mazingi. Sisi ombi letu tunalomwomba rais ni hilo moja. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani al-Karim, inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiria. Tumuombe mama, mitihani, changamoto za kutukanwa matusi makubwa ya nguoni, mara yupo kadha, ndani ya siku moja anafanya mikutano zaidi ya 6-7. Mwenyekiti, unanielewa? Rais ambaye yani yuko kipaumbele. Wapi rais hajatoa msaada? Allahu akbar. Tumuombe Mama Samia akae katika kusubiria, kwa sababu subra huvuta kheri, wanaisubiria yuko pamoja na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mama Samia, baki katika subra. Kwa hiyo tunawaalika watu wote insha Allah taala, tunawaalika watu wote tuje tuujaze uwanja wa Kipala Mpakani, na sisi tutampokea Zawiyatul Qadiria Firdaus Dua Center Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tulifunge swala hili kuambia kwamba katika wilaya yetu ya Mkuranga, pointi muhimu sana, katika wilaya yetu ya Mkuranga tunaye Mheshimiwa Alhaji Abdallah Amisi Ulega. Ulega, waziri wa ujenzi. Ulega huyu anayafanya makubwa sana. Ulega huyu ambaye ukienda sehemu yoyote katika wilaya ya Mkuranga, kata zote, kata ngapi? Kata 25, hakuna kata ambayo hajakanyaga. Ni mtu utakayemkuta ni kanisani, ni mtu utakayemkuta ni msikitini. Ni waziri wa kipekee, ni mbunge wa kipekee, na insha Allah aendelee hivyo hivyo. Waziri Ulega, watu wa mkoa, watu wa wilaya ya Mkuranga tuna imani na yeye, na inshallah na yeye tutamtia sana katika dua. Jumatatu ndio tuujaze uwanja wa Kipala Mpakani. Jumatatu tujeni kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunampokea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na ujaji wake ukawe ni ujaji wa baraka, ikawe sababu ya stendi kujengwa, hospitali kujengwa, kituo kikubwa kujengwa, yani Mama Samia tunamuombea, yani sisi tumejiandaa kumpokea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuyasema haya, inshallah taala tutawapa nafasi ya kuweza kuuliza maswali kuanzia kwa Sheikh Habibu Mazinge, yupo hapa nami nipo, na atakayetufungia group letu, atakayetufungia place yetu hii, kikao chetu hiki, inshallah nitakuwa ni mimi. Sheikh Mazinge atatia fatha nami nitamaliza kwa dua. Tunawakaribisheni maswali machache machache tu inshallah. Swali la kwanza.